Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T, Bongo Touch, natumaini kabisa uko good good na unaendelea kufurahia day yako hii hapa. Mimi nimekusogezea story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii, story ambayo inamuhusu video vixen na mwanamitindo Lilian Kessy maarufu sana kama Kim Nana. Amejikuta tu sasa hivi bwana ameingia kwenye gumzo gumzo, ama tunaweza kusema povu zito sana baada ya sintofahamu na mambo ambayo sasa hivi yanaendelea na muonekano wake mzima kabisa wa tumbo lake. Tunamfahamu kabisa mdada huyu Lilian Kessy maarufu kama Kim Nana ni mdada ambaye alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, msanii maarufu sana wa Bongo Flava na ambaye anakimbiza sasa hivi. Alikuwa na trend kinomanoma kwenye mitandao ya kijamii na umaarufu huu hapa ulimjia tu baada ya yeye hapo kuweza kutrendi sana sana kwenye ile video ama ule wimbo wa Rayvanny uliokuwa unajulikana kama Kwetu, ndio mwanzo wa yeye hapo kufahamika mdada huyo pa Kim Nana maarufu kama Lilian Kessy. Hivyo basi watu wakawa wanajiuliza, jamani, huyu mdada wa wapi mashallah hivi ameweza kumteka moyo msanii mkubwa star Bongo Flava Diamond Platnumz. Sasa inakuwaje? Na tunatambua kabisa fununu ambazo zilikuwepo at the beginning kabla ya video vixen huyu hapa kutrendi zaidi kwa sasa hivi kulingana na muonekano wake ambao sasa hivi unazua sintofahamu katika mitandao ya kijamii, ni kipindi kile ambacho yeye hapo bana video vixen huyo hapa alitrendi sana kwa sababu alikuwa yuko tayari kabisa kubadilisha dini kutoka kuwa Mkristo mpaka kwenda kwenye Uislamu kwa ajili tu ya ndoa na Diamond Platnumz maarufu kama Chibu Chibudenga, na watu pia wanapenda kumtania Simba Simba Mtumbadi, na ndio ikawa hivyo hapo. Na moja kati ya ndugu wa karibu sana wa msanii huyu hapa kwa kipindi kile walifunguka pia wakasema ni kweli kabisa Diamond Platnumz kwa sasa yupo na uhusiano na mdada huyu hapa Kim Nana serious kabisa, kwani wamefikia mpaka hatua ya kubadili dini na mpenzi wake huyo ili waingie naye kwenye ndoa. Unaona, kwa watu wakawa wanafunguka sana. Unajua kipindi kile bana mafansi nishakwambia mbongo bwana atabaki kuwa mbongo tu, ndivyo walivyozaliwa bana, kwa perepere ambazo hazina uhakika kawaida yao. Watu walikuwa wanafunguka wanasema hamna Kim Nana sijui litafika tu mwisho penzi lao sijui nini na nini. No, kipindi kile watu wakawa wanatetea sana, wanasema hamna, nyie hamjui, mnaosema Kim Nana katupiwa virago vyake huko Madale nyumbani na mamake Diamond Platnumz, hizo ni habari za umbea sijui nini na nini. Mwenzao mpaka akabadilisha dini, ameamua kuwa Muislamu ili tu aolewe na Diamond Platnumz. Jamani, huo ni uongo. Tena Bimdashi mwenyewe mama mkwe kabisa wa pale Madale ndiye anamfundisha Kim Nana dini ya Kiislamu, anamfundisha kusoma Qur'ani na mambo mengine mengi mazito ambayo yalifunguka kipindi kile. Haya basi, timbuli timbuli, si unajua tena la Shangedere likianzishwa, watu wakaanza katika mitandao ya kijamii, jamani, mbona sasa Kim Nana kama vile anatendwa? Diamond Platnumz sasa hivi yuko kwenye penzi jipya jamani, kuna mtu kamposti. Kipindi kile Diamond Platnumz alikuwa ndo tetesi za chini ya kapeti zilikuwa zinaendelea kwamba ana mahusiano mapya na mdada fulani hivi mashallah, ambaye alikuwa ndiye Tanasha Donna Oketch, lakini watu wakawa bado wanakataa kumtetea mdada huyo pa Kim Nana kwa sababu walifurahishwa sana kwa jinsi ambavyo mdada huyo ametulia na wameendana kinoma noma kwenye mahusiano na mkaka Diamond Platnumz. Lakini sasa ikawa kama design fulani hivi kwa taarifa ambayo ilikuwa inasambaa kipindi hicho, watu wakahuzunika zaidi walivyoamini kabisa ni kweli Diamond Platnumz sasa hivi yuko kwenye penzi jipya. Maana ilionekana kama design fulani hivi ameposti picha kwamba wako beach, alafu ameandika chini maandishi, amechora love, alafu katikati akaandika I love you Tanasha. Unaona eh? Kwa watu wakajiuliza huyu Tanasha nani jamani? Ndio watu wakaanza kumfuatilia Tanasha, si wamfahamu vizuri, wakamfahamu vilivyo mdada huyu hapo. Lakini mimi hapa nataka nikuelezee kabisa ya kwamba penzi la Diamond na Kim Nana likafika tamati, maana Diamond Platnumz alipata mwanamke mwingine ambaye yuko hot zaidi ya Kim Nana, na alikuwa ni mwanamke ambaye hapendi social media kwa sababu kuanzia wameanza mahusiano alikuwa hajaweka hadharani, hata mdada mwenyewe alikuwa bado hajafunguka lolote na hakuwa tayari. Lakini Kim Nana tu alivyoanza tu relationship na Diamond bana, Insta tulikuwa hatuemi. Leo tupostiwe hiki, kesho hiki, kesho hiki, kesho hiki. Hivyo Diamond Platnumz alivyompata mdada huyu Tanasha akaona acha tu niendelee na huyu hapa, nimwache Lilian Kessy maarufu kama Kim Nana. Lakini alipenzika na yeye kwa sababu si unaelewa tena mapenzi yalikuwa ni hoti, ni hoti, ni hatari hatari. Lakini kipindi kile alituahidi pia kwamba atamuoa mdada huyu hapo Kim Nana mwenyewe. Hivyo sasa ikaleta tetesi tetesi na ukakase, vipi mbona 2018 imeisha tujaona ndoa, imeingia 2019.
Akaingia mdada mwingine mpya kabisa, penzi jipya mjini, ambaye ilikuwa ni Diamond na Tanasha. Watu bado wakaamini ule msemo ambao unasemwa na watu wengi sana katika mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond Platnumz si mkaka wa kuoa. Labda waoe wanawake wote ambao wamewahi kudate nao. Kuna Kim Nana, kuna wengi sana Officialin, kuna Zari, kuna Mobetto, kuna Wema na yupo huyo Tanasha Donna Oketch. Lakini sasa hivi Tanasha bana tumbo joto kwa historia ambayo mimi nakusogezea Kim Nana na muonekano wa mdada Kim Nana. Uhakika wa Kim Nana na Diamond Platnumz kuondoka katika mapenzi, hamna ambaye ana uhakika 100%. Hivyo basi hii inaleta sintofahamu kwa sababu mdada Kim Nana sasa hivi anaonekana kama tumboni bwana kumejazia. Si kwamba ameshiba maandazi wala ameshiba miogo, hapana. Yani anaonekana ni mjamzito na ni moja kati ya picha yake ambayo imecapture hivi karibuni, maana mdada huyo amekulu sana, si kwenye mitandao ya kijamii, si wapi, ametulia kinoma noma, hayupo kabisa, hata hafanyi tena kazi. Kwa hiyo watu wakawa wanamtafuta sana na wanamsaka, na stories zikawa zinaendelea chini ya kapeti ya kwamba Diamond Platnumz tayari ameshaweka jambo kwa Kim Nana. Watu wakawa hawaamini, lakini ndio uhalisia kabisa kwamba sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii imeweza tu kunaswa picha ya Lilian Kessy maarufu kama Kim Nana akiwa anaonekana kabisa kwamba amejazia bana tumboni. Ni kweli kulikuwa kuna tetesi, alikuwa na mahusiano mengine na mwanaume mwingine ambaye pia ni maarufu maarufu kidogo hapa Bongo, naye pia huwa anaweka headline kwenye mitandao ya kijamii, lakini bado tu Kim Nana alivyoweza kuhojiwa, vipi, mbona kama umejazia jazia hapo mbele tumboni, huyo mtoto wa nani? Na tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi mahusiano yako hayaeleweki eleweki, vipi unamjua baba mtoto? Akafunguka na kwa tetesi ambazo zinaendeleza chini ya carpet kwamba Kim Nana bwana ni mjamzito na ujauzito si wa mtu mwingine, ni wa mkakaa Diamond Platnumz. Vipi, ni kweli kuna uhalisia kwenye hilo hapo? Ndio, kuna uhalisia kwa sababu Diamond Platnumz ndiye mwanaume wa mwisho ambaye Kim Nana anadai ya kwamba ndiye alikuwa anapenzika naye. Kwa hiyo ndiye mwanaume ambaye amembebea huo ujauzito. Kwa hiyo hamna mwingine, huyo ambaye alikuwa naye hamna jamani, yeye ndiye anajua Kim Nana ndiye mke, ndiye mwanamke ambaye amebeba hicho alichokibeba kwa tumboni, kwa hiyo anajua baba mtoto nani. Ila watu bado wanajiuliza vipi sasa timbuli timbuli ndo linaanza kama kwa Zari, maana Tanasha amekuja tu ndo kuanza festiboni wake kwake yeye, lakini kwa Diamond Platnumz huyo ni mtoto wa 4 kama si wa 5 kwa Diamond Platnumz. Vipi itakuwaje? Mbona kama haya mambo yanajirudia kama kipindi kile cha Zari na Hamisa Mobetto? Sasa hivi bana, habari ya mjini tunasema ni Tanasha na Kim Nana. Ndio maana watu wanasema kwamba Tanasha kama design fulani hivi amebadilika, hata Mondi pia kabadilika. No, hajabadilika bana, yapo ambayo yanamsibu kichwani, yanamsumbua, kawekeza tena. Kwa hiyo design fulani hivi kama ameona Kenya haitoshi, amewekeza tena hapa hapa TZ. Kwa anataka watoto wengi sana kutoka hapa TZ, sijui anataka kubandika kila mkoa, lakini ndo hivyo, ndo habari ya mjini sasa hivi bana. Lilian Kessy maarufu kama Kim Nana ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa mkakaa Diamond Platnumz ex wake kabla ya kumpata Tanasha Donna Oketch, sasa hivi bana anamiliki kabisa ujauzito, na ujauzito huo si mwingine ambaye anahisiwa kuwa na ujauzito huo, hata mdada mwenyewe amefunguka alivyojiwa akasema ni wa mkaka Diamond Platnumz. Unaona eh? Kwa hiyo ana uhakika bana zaidi yenyewe ambao mnaongea mnasema kwamba ameamua tu kumbebeshea ama kumbambikizia. No, she's sure, yani yuko sure na kitu ambacho anakitoka anakiongea kwamba ni kweli kabisa ya kwamba mkaka Diamond Platnumz ndiye mwanaume ambaye ana huo ujauzito, hata mkubali hata mkatae pia vile vile, yeye ndiye anajua na yeye ndiye mama ambaye amebeba huo ujauzito. Hivyo tunaendelea tu kusubiri kitakacho happen. Mimi sijui hilo timbuli timbuli la Shangedere. Tunamjua mdada Tanasha Donna Oketch ni mwanadada ambaye yuko cool sana na huwa anajibu anavyopata vidhibitisho. Vipi atatupostia hiyo picha ya Kim Nana na Diamond Platnumz alafu watu andikie maneno, ama trip hii hapa ataamua tu kuwa kiroporopo aanze kushusha madongo katika mitandao ya kijamii? Mimi sielewi, nasubiri tuone vipi itakuwaje huo moto hivi Kim Nana atauweza? Mimi naona Kim Nana atauweza, lakini je kwa Tanasha Donna Oketch sielewi, kwa sababu si Mswahili, si mropokaji, ila unaambiwa chana na mtu mpole. Mtu mpole ni hatari, maana anatunza mengi moyoni, siku akiyafungulia unaweza ukaanguka ukazimia, maana itakuwa mazito kuyabeba, ni shida. Ila sisi kazi yetu tunasikia, tunaona, na pia vile vile tunajua kuchambua baya na zuri, hivyo tutayachambua. Wakianzisha sisi tutabaki tu tunasikiliza na kuamini yale yasemwayo ya kwamba bana, kila mwanaume anatamani sana kuwa na kitu kizuri, unaona eh? Hivyo basi ni design moja tu ama nyingine ya kwamba Diamond Platnumz pia ameona awekeze tena kwa mdada huyo. Ni kweli mdada Lilian Kessy maarufu kama Kim Nana ni mzuri, ni mrembo. Alafu pia vile vile bwana alikuwa anampenda sana Diamond Platnumz. Ndio maana hata walivyokuwa na mahusiano, yeye ndiye alikuwa mwanamke wa kwanza ama yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuannounce kabisa kwamba mimi niko kwenye relationship na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz yeye alikuja kuongea baadaye baada ya kufuatwafuatwa sana na kuhojiwa. Hivyo video vixen huyo hapa bana, sasa hivi amefunguka mwenyewe, amekiri kwa kinywa chake ya kwamba ana ujauzito wa mkakaa Diamond Platnumz kwa sababu ndiye mwanaume wa mwisho kupumzika naye, sawa eh? Ya, alikuwa na mpenzi wake ndio baby baba baada ya kuachana na Diamond, lakini hajapumzika naye, na kama amepumzika naye basi tayari alikuwa ni mjamzito ama huko katikati katikati. Si unajua wadada wa mjini bwana, wadada wa Bongo, huwezi jua walikutana wapi na Diamond Platnumz. Kazi ni kwa mdada Tanasha Donna Oketch. Wewe unahisi atafanya nini? Funguka uniambie. Ilo timbwili timbwili litakaloanzishwa hivi suni tu, kulingana na hivi hapa ambavyo sasa hivi mambo yamezidi kuwa mengi muda mchache, na mambo yamekuwa moto, na yale yasemwayo kwamba Diamond Platnumz si mwanaume wa kuoa na si mwanaume wa kutulia na mwanamke mmoja, basi yametimia. Tanasha Donna Oketch aliambiwa sana na watu ya kwamba ukijifungua tu utajua mengi mengi ambayo yanazidi kuendelea. Ni kwa sababu sasa hivi usikii uone, lakini ukijifungua mengi utayafahamu. Haya sasa yamekuja, yanakuja yenyewe, hata tuyaleti, yanakuja tu yanatufuata. Kazi yetu sisi ni kukusogezea mezani, mtazamaji wa Bongo Touch, uendelee kujua nini hasa ambacho kinaendelea. Kumbuka touch na sisi, maana East to East Bongo Touch is the best, ndio habari ya mjini. Sidhani kama kuna mtu ambaye anapoteza time yake kuendelea kufuatilia Bongo Touch. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo nakuwa umesound mzuka. Story ndio hiyo, inamuhusu Kinana maarufu kama Lilian Kesi, ana ujauzito jamani eh? Ya wachibu Chibudenga Simba Mtumbade. Mimi sijui itakuwaje, dondosha comment yako, ndicho cha muhimu. Bye bye.